Dini pekee iliyoweka misingi bora ya ndoa ni dini ya Kiislamu kwa sababu ya mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba dini ya Kiislamu ndio dini pekee ambayo imetengeneza au ambayo imefanya ndoa nyingi kuwa bora zaidi kutokana na mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja ukilinganisha na dini nyingine. Na ni vyema zaidi kutambua kwamba kuwa Muislamu sio kuishi katika misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nazungumzia wale watu ambao wanaishi katika misingi ya dini ya Kiislamu, hali ambayo imefanya ndoa zao nyingi kuweza kudumu katika yani ndoa zao kuweza kudumu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ni mojawapo ya dini ambayo imeweza kufanya ndoa nyingi kuwa bora ukilinganisha na dini nyingine. Jambo la kwanza ambalo imeweza kufanya dini ya Kiislamu kuweza kufanya ndoa kuwa bora zaidi ni kwamba imeweka wazi kwamba au imeruhusu mwanaume kuoa mwanamke zaidi ya moja, kwa maana kwa kawaida ni ngumu sana mwanaume kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo imeweka ruhusa ya mwanaume kuweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, na pia imeweka wazi kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa nguo za nusu utupu, kwa kuwa mwanaume mumewe pekee ndio ana wajibu wa kuona mwili wa mwanamke. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jambo ambalo limedhihirisha wazi kwamba au dini ya Kiislamu imeweka wazi kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa nguo za nusu utupu. Na pia jambo la tatu, imeweka wazi kwamba mwanamke hatakiwi kuwa karibu na marafiki au kuwa karibu na wanaume, kwa maana inajua kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo imefanya ndoa nyingi kuweza kudumu. Na pia imeweka wazi kwamba mwanamke hatakiwi kupewa uhuru uliopitiliza, kwa maana itafanya mwanamke kuanza kumdharau mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo dini ya Kiislamu imefanya jambo zuri sana, kwa sababu imefanya ndoa nyingi kuweza kudumu kutokana na hili jambo. Na pia imeweka wazi kwamba mwanamke hatakiwi kuwa karibu sana na watu au kuwa karibu sana na marafiki au na watu ambao wana tabia mbaya, kwa sababu wanaamini kwamba tabia fulani kutoka kwa mtu fulani inaweza kuambukizwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo dini ya Kiislamu imeweza kufanya ndoa nyingi kuwa bora zaidi kutokana na hili jambo, kwa sababu tumeona wanawake wanabadilishwa na marafiki zao au wanabadilishwa na marafiki ambao ni marafiki wa mwanaume kutokana na ule ukaribu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ni dini mojawapo ambayo imeweza kufanya ndoa nyingi kuwa bora kutokana na haya mambo matano ambayo nimeweza kuyataja. Kama unahitaji kuweza kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.